Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikapate kiti chako. Sit on your enemies. Amen, amen. Kisha naomba tukafungue maandiko katika Luke chapter 17. Luke chapter number 17 verse number 15. Tutaanza namba 11. Luka 17 mstari wa 11. Luka 7, Luka 17 mstari wa 11. Thank you Jesus. Kifika pale sema amina. Luke chapter number 17 verses number 11 through 19. Are we there? Okay, the Bible says, and Jesus continued on toward Jerusalem. He reached the border between Galilee and Samaria. As he entered a village there, 10 men with leprosy stood at a distance. Stood at a distance, crying out, "Jesus, Master, have mercy on us." Looked at them and said, "Go and show yourself to the priest. Go and show yourselves to the priest." And as they went, they were cleansed of the leprosy. 15 inasema ya kwamba one of them, when he saw that he was healed, came back to Jesus, shouting, "Praise God." He fell to the ground at Jesus' feet, thanking him for what he has done. This man was a Samaritan. Jesus asked, "Didn't I heal the 10 men? Where are the other 9?" 18. Has no one returned to give glory to God except the foreigner? Na 19 nasema kwamba, and Jesus said to the man, "Stand up and go. Stand up and go. Your faith has healed you. Your faith has healed you." The other version says, "Rise and go your way. Your faith has made you well. Rise and go. Your faith has made you well." Everlasting Father, in the mighty name of Jesus, we bless you this afternoon for your powerful word. My Father, we are the generation of this man that we shall come back and say thank you for the far that you have taken us. My Jesus, you asked where they are the others nine. Lord, I pray this afternoon for all things that you have done to us. Glory and honor be to you, Lord. Glory and honor be to you, Father, in the mighty name of Jesus. As we share this mystery, how I pray, Lord, give us a spirit of knowledge, give us a spirit of wisdom, that we may know your word and we may understand how the word try to mean. In Jesus' name we do pray and believe. Somebody say amen.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
This is a story that blessed my heart. This is a story that blessed my heart. And I was to preach it on Thursday. On Thursday. And Holy Spirit ikakataliwa ili nihubiri siku ya leo. The Bible talking about the 10 people who he was healed from the leprosy. Praise be to God.
Amen.
Watu 10 ambao walipatana na Yesu akipita, na wakiwa kwa umbali wakapatana na kongamano ya Yesu Kristo. Wakiwa umbali wakasema, "Yesu mwana wa Daudi, tuhurumie sisi." Wakiwa umbali. Na Yesu akasema, "Sitawahurumia, endeni kwa wachungaji wenu, Ili mkaponywe pale. Maandiko yanasema wakitembea katika njia, sijui kana kwamba walifika ama hawako wamefika, lakini katika njia wakitembea wakaponywa ukoma, na mmoja ndiye aliyerudi kumwambia Yesu, ndiyo nimepona, asante. Haleluya! Kuna kitu kinanifurahisha, manake maandiko iko very clear ya kwamba hawa watu ni ukoma waligojeka. Na niliwaambia ukiwa umegojeka ukoma katika Israeli ulikuwa unawekwa isolation, ulikuwa unawekwa mahali kwa umbali na watu, usiambukize wengine ugonjwa wa ukoma. Na ndiposa wakiwa mbali, yani the Bible says when they were standing afar, when they were standing in a distance, kwa sababu hawangekubalishwa kukutana na kundi la Yesu, wakiwa wamesimama kwa umbali, wakiwa mbali, wakamlilia Yesu kwa sauti kubwa, wakamwambia Yesu, tuhurumie. Hata hawamwambii Yesu tuponye. The Bible is very specific. Yesu tuhurumie, Yesu tuhurumie. Manake walijua huruma za Mungu zinamaanisha uponyaji. Huruma za Mungu zinamaanisha kuwa sawa. Walimwambia Yesu tuhurumie, na kwa maana Yesu ni mwaminifu, akawaambia vile mlivyo kwa umbali, tembeeni kwa wachungaji wenu. Hivi ni kulingana na maandiko katika Leviticus chapter number 14. Ungelikuwa umegojeka ukoma na useme kwamba umepona, ulikuwa unatupwa kwa mchungaji, anakuangalia kwa kweli kana kwamba umepona. So Yesu akawaambia hili neno, go to the priest, go and present yourself to the priest. Wakatii, wakaenenda zao. Kutii ilikuwa bora, lakini kuna kitu cha muhimu leo nataka tuongee habari za mtu mmoja ambaye ndiye aliyerudi, na maandiko yanasema alirudi kwa Yesu kabla Yesu hajafika Jerusalemu. Mara hii Yesu anafanya huu muujiza, yuko katika njiani kuelekea Jerusalemu ili akasulubishwe, na akapitia njia ya Galilaya. Kwa wale wanaosoma wanasema kwamba kwa wakati huo hakukuwa na njia kupitia Galilaya kuingia Jerusalemu, lakini Yesu akapitia njia hiyo, ndiposa akakutana na hawa watu ambao walimuhitaji. Yesu ni mwaminifu. Walipowaambia kwamba tuonee huruma, walionewa huruma na wakaponywa. Wakiwa njiani, mmoja ndiye aliyerudi, mmoja ndiye aliyerudi. Hawa wengine tisa walikuwa wapi? Leo naongea habari za kushukuru Mungu, naongea habari za thanksgiving, kushukuru Mungu kwa vyovyote vile amekutendea. Kuna wakati nilihubiri nikasema ya kwamba katika Second Chronicles chapter number 24 kuna nabii mahali pale anaitwa Zakaria. Alimwambia Mfalme Joash, kwa nini umesahau na mahali Mungu amekutoa? Kwa nini umesahau na mahali Mungu amekutoa? Wapendwa unaonisikiza huko kanisani na wale ambao wako kwa mitambo, nimekuja kukwambia kuna hatia ya mtu awaye atakayetendewa na Mungu alafu asahau. Kuna hatari ya mtu ambaye atakayebarikiwa na Mungu na kisha baadaye asahau. Thanksgiving, it will cost you nothing. Itakugharimu chochote, lakini itakutendea miujiza. Thanksgiving, kushukuru Mungu, kusema kwamba umbali nimefika ni kwa ajili ya Mungu. Lakini wale leo tuko na wao wakipitishwa mahali na Mungu, wanaangalia uwezo wao, wanaangalia nguvu zao, wanaangalia msaada wa watu wao, lakini hawakumbuki kamwe kumshukuru Mungu. Nauliza kizazi cha watu 1% out of 10, mtu mmoja kwa watu 10, kitatoka na wapi? Watu watakaosema mahali nimefika si kwa ajili yangu. Unajua leo hata kuokoka kwako ni Mungu amekuchagua. Unajua leo kuokoka kwako ni Mungu amekutenganisha.
Watu wengi wanalia kwa sababu ya mambo ya ulimwengu, lakini Mungu amekugharamia neema, akakuokoa kwa neema, lakini bado hauoni chochote Mungu amekutendea. You have nothing to glorify God with. Anauliza Yesu mwenyewe, wale wengine wako wapi? Na kwani hawakujua kumtukuza Mungu? Kwani hawakujua kumpa Mungu tukufu? Where are the nine? Watu tisa wako wapi watakaosema hata kama kuna magonjwa, Mungu ndiyo amenilinda? Nauliza, hicho kizazi kiko wapi? Watu wanasema ya kwamba hata kama kuna corona, I am still safe and loud. Ni wapi kizazi kitakayotoka kiseme Mungu nakushukuru? Haleluya, shukuru Mungu. Utakaosahau mahali Mungu amekutoa, hiyo ni hatari. Lakini kunazo nguvu katika kushukuru Mungu. Kunazo nguvu wakati unasema kwamba Mungu nakutambua, I give you glory. Manake si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako, si kwa ajili yangu. Acha nikwambie, watu tisa, mmoja wao labda alisema, hey, asante nimepona, wacha nikawaambie watu wetu. Mwingine labda alisema asante nimepona, wacha nikamalize project zangu. Mwingine akasema asante nimepona, wacha nikaenda nyumbani nikimbie ushago. Hivyo ndivyo watu tisa walitembea, kila mtu shughuli zake, mpaka mmoja alisema kwanza, before anything else, kabla Yesu hajafika Jerusalem, wacha nikashukuru, wacha nikashukuru. Leo hii nataka kuuliza kanisa, kuna kitu kwa kweli Mungu amekutendea? Kuna kitu kwa kweli Mungu amekutendea? Nauliza, kuna kitu katika maisha yako Mungu amekutendea? Nisaidiwe na envelope na bahasha tafadhali. Kuna kitu Mungu amekutendea. Haleluya. Utakaosema umesimama kwa nguvu zako, na shukuru Mungu kwa ajili yako. Lakini kwa wale wanaojua kwamba umbali huu nimefika si kwa ajili yangu, mimi kwangu nilihesabiwa kumalizwa, lakini kwa ajili ya neema za Mungu bado niko hai. Ndiposa nasema it's only I give all glory to God. Nashukuru Mungu, utukufu wote ni kwake. Siku moja mama mmoja ambaye mume wake alikufa, mume wake alikufa na mume wake akawa na mambo ya majini. Nakumbuka my reverend kutoka Ushago walimuita waende akawaombee, manake walisumbuliwa usiku na mchana na zile majini. Wakaenda wakaombewa, majini zikaondoka. Mama akawa mwaminifu kwa kanisa mwaka mmoja, lakini baada ya mwaka mmoja mama akawa ndiye wa kwanza kuongea kuhusu mchungaji, ndiye wa kwanza kutoka katika kanisa, ndiye wa kwanza kupiganisha kanisa. Akasahau vile alivyotolewa kwa majini. Shukuru Mungu kwa wakati wote. Kama Mungu kuna kitu amekutendea, kama Mungu kuna mpaka amekuvukisha, kama kuna vita amekutetea, mpendwa, usije ukasahau, usije ukasahau siku awaye yote, manake kusahau ni hatia. Watu tisa wako wapi watakaosema Mungu umetendea? Only one person, mtu mmoja peke yake ndiye anapatikana. Maandiko yanasema alipokimbia kwa Yesu alianguka miguuni pa Yesu. Na kuna kitu kimesemekana hapo ya kwamba alipofika kwa Yesu alipraise the Lord, alishukuru Mungu, alisifu Mungu, alisifu Yesu, akamwambia asante, manake leo niko mzima, naweza pendeka tena, manake nikiwa na leprosy nilitengwa, nikawa rejected, lakini kwa ajili yako siku ya leo napendeka tena, siku ya leo niko mzima tena. Akalisifu Mungu kwa sauti kubwa, kisha akaanguka miguuni pa Yesu akashukuru Yesu. Na Yesu jambo hilo halikumfurahisha, manake aliuliza, ndugu yangu, na wale mlikuwa na wao wako wapi? Wale mlikuwa na wao ambao ndio kundi kubwa wako wapi? Na Yesu anasema ya kwamba ni mmoja tu amepatikana ambaye hata yeye ni foreigner, ni Samaritan, ni mmoja tu. Wayahudi wako wapi ambao nimewaponya na wao?